Na kama unavyojua sisi wafugaji, Mungu tu atuhurumie. Lakini bado kweli wanaume wanapenda zaidi mifugo kuliko wanawake. Kwa hiyo sisi wanawake tunakuwa tunapata shida. Umesikia mwenyewe kwa diwani wakati amesema kwamba wamama wanatoka saa 8 za usiku. Ni kweli mtendaji ni shahidi na viongozi walioko pale kijijini ni shahidi. Kweli kama mama tu pale mzaliwa wa Lolera anatoka saa 8, je, anayetokea kijiji cha Lembapuli? Na baada akija anakaa zaidi ya masaa 9 mpaka hajapata yale maji, kwa sababu ni foleni. Tunachota kwa foleni. Kwa hiyo basi utuangalie na sisi kwa jicho la karibu. Kwa sababu miaka iliyopita mkuu wetu wa mkoa ambaye ni marehemu Joel Bendera alishatoa ahadi tusambaziwe yale maji ambayo ni chanzo cha maji. Ingawaje basi vitu vyetu vilikuwa ni chakavu, baadaye tukapata msaada kidogo, maji yameongezeka kidogo, lakini bado hayatutoshi. Kwa hiyo tunaomba tu bado nguvu kubwa kutoka serikalini, kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyosema mama tuliwe ndoo kichwani. Kweli kwa kata ile bado tuko tuna shida kubwa. Wamama na watoto bado wanapata pneumonia nzito kwa ajili ya shida ya maji. Kwa hiyo kweli tunaomba tu uje hata tuwe siku moja tena uje pale Lolera, kwa sababu kuna huo mgogoro aliyousemea kati ya Manyara na Tanga. Ukija tunaomba hata basi ufike pale ili ile ndoto ya yule baba yetu uweze hata basi wewe kuishika. Tunajua kwa busara ulizonazo na furaha ulionayo lazima utamjali mama kwanza. Kwa hiyo tunaomba ukija ututembelee na sisi na ufike pale kijijini.
Tunafahamu kwamba mahitaji ya maji ya Lolera kwa sasa na maji yaliyopo bado hayatoshelezi. Sasa Mheshimiwa Mkuu, ni kile tu kwamba mipango yetu ambayo tunayo kama ngazi ya wilaya ya Ruwasa, tunatarajia isifike Jumatano waanze kutumia kisima cha maji ambacho kilikuwa cha Benki ya Dunia ambacho kina vituo vya kuchotea maji vitano. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi mtusaidie hizi kazi. Sisi kama RUWASA ngazi ya wilaya bila ninyi ni ngumu sana Mheshimiwa Mkuu.